Katika tendo hili kuu, kwanza la kubariki mafuta, na leo tutabariki mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa na kuweka wakfu Krisma takatifu. Kwa kuwakumbusha tu kwamba mafuta ya wagonjwa hutumika kuwapaka wagonjwa na wale ambao wanahitaji nguvu katika hali yao ya uzee. Na kupakwa mafuta ya wagonjwa haina maana ya kumsindikiza mgonjwa ili afe, bali kwa maana ya kumtia nguvu, kumfariji na kumponya ili aweze kuimarika katika afya yake. Na wakatekumeni wanapakwa mafuta ya wakatekumeni kwa nia ya kuwataka waungane na Kristo mwenyewe. Na Krisma ni mafuta yanayotumika wakati wa ubatizo, uwe wa mtoto au mtu mzima. Hutumika pia wakati wa kutoa sakramenti ya kipaimara, iwe inatolewa na askofu au padre katika nafasi ya pekee. Hutumika pia wakati wa kuwekwa daraja takatifu ya upadre, na padre anapakwa ya mafuta mikononi, na pia daraja ya uaskofu, askofu anapakwa kichwani. Vile vile mafuta hayo hutumika katika nafasi ya kutabaruku altare. Na mara nyingi tunaona katika makanisa yetu, na tutafanya hivyo tarehe 13 mwezi wa 7 kule Chiungutwa, tutabaruku kanisa la Chiungutwa. Kumbe wana Chiungutwa mjitayarishe. Na tarehe 14 mwezi wa 8 itakuwa Mikangaula. Watu wa Mikangaula mjitayarishe. Ndugu zangu, mafuta hutia alama ya utambulisho na kuonekana na wote, na kuonesha alama ya utakaso. Hutia alama ya utangazaji wa habari njema. Maana mpako wa mafuta anakuwa tayari ni mtangazaji wa habari njema, kama tulivyosikia katika somo la kwanza na pia katika somo la Injili. Roho ya Bwana alimtia mafuta Bwana wetu Yesu Kristo, na mara baada ya kutiwa mafuta alianza kazi ya kutangaza habari njema. Kumbe sote tumepakwa mafuta wakati wa ubatizo wetu, wakati wa kipaimara, na hivyo sote ni watangazaji wa habari njema kwa maneno na kwa matendo yetu. Siku hii pia imezoeleka kuitwa ni siku ya mapadre. Naomba tuwashangilie mapadre wetu. Na inaitwa hivyo kwa sababu kwa kawaida siku hii inafanyika siku ya Alhamisi Kuu asubuhi, na jioni yake huwa ni adhimisho la misa ya mlo wa Bwana au chakula cha Bwana. Kumbe kutokana na dhima hiyo, siku hii mapadre hurudia viapo vya uaminifu wao katika utume waliouchagua, na leo watafanya hivyo. Na hii ni siku ambayo hukumbukwa Bwana alipoweka sakramenti ya upadirisho, na ndiyo maana hujulikana kama siku ya mapadre. Ndugu zangu mapadre, upadre ni hadhi mahususi na takatifu kwa jinsi hiyo. Kwa haki kabisa, ninyi mapadre Mnadaiwa kuishi kitakatifu kila siku ninyi wenyewe. Hivyo ndugu zangu mapadre, na wasii leo, kabidhi moyo wako, kabidhi akili zako, nguvu zako na utakatifu wako katika wajibu huu mkubwa uliopewa na Bwana. Ndugu zangu, siku hii si ya mapadre wa utumishi tu, bali ni siku ya waamini wote ambao wameushiriki ukuhani wa Kristo kwa njia ya ubatizo wao. Ni siku yetu sote. Naomba tujishangilie. Hivyo tunaitwa tutembee pamoja, kwani leo tunasherekea kuwekwa wakfu kwetu sote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sote tumewekwa wakfu, tumetengwa ili tumtumikie Mungu. Tunakuja pamoja kama jumuiya moja wenye vipawa na karama tofauti tofauti ambavyo tuvitumie kuwajibika kwake na kwa wenzetu. Kila mmoja anapaswa kusema, Roho ya Bwana i juu yangu. Ndugu zangu, Kristo kama kielelezo chetu cha siku hii ya leo alionyesha utii kwa namna ya pekee kwa Baba yake. Hivyo sisi ikiwa tunashiriki ukuhani wake Kristo, tunahitaji pia kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Ili kuweza kufikia nafasi hii, tunahitaji kuwa na imani. Tukiwa na imani kutatufanya tuwe na utii na kufanya kadiri ya matakwa yake Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa amesema, sikuja kufanya matakwa yangu mwenyewe, bali matakwa yake yeye aliyenituma. Bwana wetu Yesu Kristo katika utii wake alifurahia kazi yake ya ukombozi. Imani katika kufanya kama Kristo mwenyewe kunatusukuma tuweze kufurahia kila tufanyacho na tufanye kwa moyo wote, kwa moyo mmoja, bila kuwa na wasiwasi na kile ambacho tumenuia kukifanya. Ndugu zangu mapadre, furahieni utumishi wenu bila kujutia wala kunung'unika wala kukata tamaa. Waamini wetu wanatupenda sana. Tuwashangilie tena mapadre wetu. Sisi tunawapenda mapadre wetu jamani, tunawapenda sana. Basi ndugu zangu mapadre, mmesikia waumini wetu wanatupenda sana. Ninawaomba tusiwe kikwazo kwao. Waamini wapendwa, furahieni Ukristo wenu, changamkieni wajibu wenu. Na kwa hilo ningependa niwashukuru na niwapongeze sana kwa kuchangamkia wajibu wenu, kwa kuwalisha mapadre wetu, kwa kuwatunza mapadre wetu, kwa kuwaombea mapadre wetu, kwa kuwafariji mapadre wetu. Kila parokia kwa namna yake inawajibika ipasavyo. Bado tunapaswa kuongeza nguvu zaidi, lakini naomba kwa hilo kubwa mnachokifanya mpaka sasa, niendelee kuwashukuru na niendelee kuwaomba mfanye zaidi na zaidi, kila mmoja katika nafasi yake, katika utume wake. Mshirikiane vema na mapadre wenu, muwalishe na kuwatunza vema mapadre wenu na muwaombee. Nanyi pia ndugu zangu waamini, msikate tamaa katika kutekeleza wajibu wenu. Tukiwa na imani inayokomaa na inayochimbuka katika kumwamini Mwana wa Mungu, kunatufanya tuweze kufanya vizuri na kuweza kusahihisha kila tunaloona kuwa tumefanya tofauti. Katika imani na utii Tunaweza kufanya miujiza. Na muujiza wa kwanza ni huu, kuleta umoja katika matendo na maisha yetu ya kila siku na uhusiano wetu na watu wa aina zote. Hii ni siku ambayo inatukumbusha juu ya ushirikiano wetu katika utendaji wa shughuli mbalimbali za utume wetu. Mafanikio katika utume wetu yataonekana katika ushirikiano wetu na kila mmoja anapoona kuwa ninafanya nini katika kuboresha utume huu. Mimi askofu wenu ninaombea daima ninyi nyote, mapadre, watawa na ninyi nyote ndugu zangu waamini, nanyi msichoke kuniombea. Tumsifu Yesu Kristo.
Krisma, mapadri wote watanyoshea mikono wa kuume yatakapofika maneno yale mafuta ya furaha kuliko wenzake, kama atatumia sala ya kwanza au kama atatumia sala ya pili, kinabii, kikuhani na kifalme, mapadre tutanyoshea mkono pasipo kusema neno.
Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. Ee Mungu ndiye uliyefanya sakramenti na kutupatia uzima, tunakushukuru kwa wema wako usio na mfano. Katika Agano la Kale ulifunga nguvu ya kutakasa ya mafuta haya matakatifu, na ulipowajia utimilifu wa wakati ulifumbua siri hiyo katika maisha ya mwanao mpenzi. Maana mwanao Bwana wetu Yesu Kristo alikikomboa kizazi cha binadamu kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kisha akamtuma Roho Mtakatifu alijaze kanisa lako na kulineemesha kwa namna ya ajabu kwa mapaji yake, kusudi litimize ulimwenguni kazi yako ya ukombozi. Tangu hapo unawagawia watu neema zako tele kwa fumbo takatifu la Krisma, na wanao waliozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo waimarishwa kwa kupakwa Roho Mtakatifu, na wakisha kufanana na Kristo mwanao washiriki kazi yake ya kinabii, kikuhani na ya kifalme. Kwa hiyo tunakuomba e Bwana, kwa nguvu ya neema yako ufanye mchanganyiko huu wa mafuta na manukato uwe kwetu ishara ya baraka yako. Uwashushie kwa wingi mapaji ya Roho Mtakatifu ndugu zetu watakaopakwa mafuta haya. Mahali au vitu vitakavyopakwa mafuta haya vitoe nuru ya utakatifu. Sasa tunakuomba e Bwana, kwa fumbo la mafuta haya ulikuze kanisa lako hadi lifikie kimo cha ukamilifu mbinguni unapokaa kwa utukufu milele. Huko wewe utakuwa yote kwa wote, pamoja na Kristo mwanao, katika umoja.